7, 2022, Moga Nursery and Primary School. How are you? Fine. That's good. My name is Teacher Michael. They like to call me Professor Mpara. Sema Professor Mpara. Professor Mpara. Wow, that's a very good name. I like it. Mwanangu, hii kwangu ni nafasi kubwa sana kuongea na nyinyi, na kwa muda niliopewa huu, kwanza niushukuru uongozi wa shule ya Moga kunipa nafasi hii kuongea na nyinyi. Labda niwaambie kwa nini. Siku moja nilikuwa nasikiza interview ya mtu mmoja highly paid motivational speaker on the planet, anaitwa Eric Thomas. Eric Thomas alisema mafanikio ambayo anayapata sasa hivi, analipwa hela nyingi sana, sio kwa sababu gani. Alitoa sababu moja kubwa tu kwamba mafanikio anayopata ni kwa sababu wanafunzi aliongea nao miaka 20 iliyopita, aliongea nao miaka 10 iliyopita, sasa hivi ni wakurugenzi, sasa hivi ni politician, sasa hivi ni watu wakubwa, nao wanamwambia my teacher, kama ulivyoongea na mimi uka change my mindset, naomba uje uongee na staff wangu, alafu nitakulipa hela nyingi. Kwa hivyo ni me, I'm here with future billionaires. Am I right? Yes. Is there any future billionaire here? Yes. Is there any future politician here? Yes. Future doctors are here? Yes. Future engineers? Yes. Future lawyers? Yes. Wow, may God bless you guys. God bless you. May God bless you. Nitakwenda kushare na nyinyi kitu ambacho mimi nimekijua nikiwa na miaka 32. Na I'm telling you, kama ningekijua nikiwa na umri wako wewe, mafanikio yangu sasa hivi ingekuwa 20 or 100 times. You are so blessed guys. Blessed and highly favored. Kusikia ambacho mimi nimekijua nikiwa mzee, wewe unaenda kusikia at age of 10, 12, 13. Yes, it's good. Kwa naomba uwe msikilizaji mzuri kama mimi nilivyohangaika kuliandaa ili somo kwako wewe. Pastor anasema kweli nimeomba sana at least kwamba nitakachokiongea ukielewe. Nimeomba Roho Mtakatifu aniongoze. Nimepiga dua zangu za kutosha tu. Kwa naomba na wewe utulivu wako uwe mkubwa mkubwa sana. Baada ya ujumbe wangu wa leo utakwenda kuelewa kwa nini kuna wanafunzi wengi wamesoma na wana akili timamu na wanaelewa kila kitu, ila ukija mtihani wanafeli. Unafahamu watu hivyo? Yaani wanaelewa vizuri, mwalimu akitoa swali vizuri, ukiwauliza si what is this vizuri, ila ukija tu mtihani wanafanyaje? Wanafeli. Na pia utaelewa kuna baadhi ya wanafunzi fulani wa kawaida sana, sio wataalamu, hawajui kuitwa wataalamu, ila wao ukija mtihani mpaka mnasema kapiga chabo huyu. Ushakusikia? Yaani sasa maajabu, anapigaje chabo wakati anayemfuatia yeye ana 50 50, anayemfuatia na 40? Chabo kampigia nani sasa? Lakini wanafunzi hao wapo hawapo? Yaani unaona hivi sio wengi lakini wapo. Baada ya ujumbe wangu wa leo utakwenda kufahamu kwa nini ukianza kusoma ile jioni, ukianza kujisomea usingizi unakubeba, alafu tamthilia ikianza usingizi unaisha. Utajua baada ya ujumbe wangu wa leo. Unafahamu watu wa vile akianza kusoma usingizi unamwingia, eh? Akimaliza kusoma, tamthilia ikianza usingizi unaisha. Utajua leo kwa nini. Baada ya ujumbe wangu wa leo utajua kwa nini hata ukitoka kuamka asubuhi ukichukua Quran tukufu kuisoma au Biblia unasinzia pale pale, lakini vile love story na zile hadithi mbaya mbaya unasoma peji mpaka 100 kwa siku zinaisha. Jamani, naongopa ukweli? Haya mambo yapo hayapo? Sasa kabla sijaendelea mbele, namwomba binti yangu Laula Onesmo kama yupo na Latifa pia waje mbele. Laula na Latifa njoeni mbele. Laula versus Latifa mcharazo, if I'm not mistaken. Njoeni mbele. Kuna kitu tutakachofanya hapa, ndio somo linaanza hivyo. Kuna kitu tutakwenda kujifunza ambacho mimi nimekijua ukubwani sana. Stay there, somewhere there. Leo nitakuwa kama mwalimu taratibu sana. Okay, who is Laula? Raise up your hand. And that one is Latifa. That's great. Sasa nisaidie kitu kimoja. Latifa, Laula, mimi nikisema nikifanya hivi unamshika Latifa hiyo sehemu. Umeelewa? Okay, nikifanya hivi pia unamshika hiyo sehemu. Tunaanza. Nawauliza nyinyi, Laula ameshika nini? Kichwa cha nani? Cha Latifa. Laula. Laula ameshika nini? Bega la nani? Latifa.
Laula. Laula ameshika nini? Tumbo la nani? Laula, nakupa kazi ya mwisho. Nakupa kazi ya mwisho. Nishikie Latifa mwenyewe. Laula ameshika nini? Ameshika nini? Hapana. Laula ameshika nini? Mwili. Ameshika nini? Mwili wa nani? Nataka Latifa Laula unishikie Latifa. Sema huyu ndio Latifa. Jamani, ameshika nini? Mkono wa nani? Sasa Latifa yuko wapi? Ndio kwa sababu John Cena anawaambia hivi, you can't see me. One more. John Cena asemaje? You can't see me. 99% of me is invisible. Have a seat, guys. Mimi hapa naongea huwezi kuniona. Unaona mwili wangu tu. Kweli si kweli? Mimi unaniona hapa sina roho, mimi sina roho. Yes, mimi sina roho, usishtuke. Mimi ni roho, ninaishi ndani ya mwili na nina nafsi. Mimi ni roho, ninaishi ndani ya mwili na nina nafsi. Naomba unielewe vizuri. Both teachings, Christian religion, they teach me that stuff. Kwamba sisi ni mwili, sisi ni roho, tunaishi ndani ya mwili na tuna nafsi. Nikwambie tu usije ukadharau mwili wako. Sema sitaudharau mwili wangu. Sema tena sitaudharau mwili wangu. Ukienda kufanya mtihani kesho kutwa, mwili wako ndio utakao kusaidia. Kwa lugha nyepesi sasa nikutambulishe kwamba wewe humu duniani una msaidizi wako ambaye ni mwili wako. Huo mwili unakusaidia wewe kutimiza malengo yako. Kwa linda sana mwili wako. Roho haipendi tabu. Mwili usioeleweka eleweka, roho inaondoka zake tu. Ukiona wewe ukafanya ujinga ujinga, hujawa makini, umegongwa na bodaboda, roho inasema upumbavu staki, mwili gani huu? Huu mwili siuelewi huu. Si umeelewa eh? Ukila vibaya vibaya, umekula kula ueleweki, umekula kula mara magonjwa yaeleweki, roho inasemaje? Mwili gani huu? Unafanyaje? Huku nyuma wanasema amekufa, kumbe roho imefanyaje? Imeondoka. Ndio kwa sababu siku nikifa mimi mtasema hivi, tunaenda kuuzika mwili wa Profesa Mpala. Si kweli eh? Hamtosema tunaenda kumzika Profesa Mpala. Sasa wanangu, hapa naomba muwe makini sana. Katika huu mwili wa binadamu kuna kiungo kinaitwa ubongo. Hii ni organ. Mnafahamu kazi ya ubongo? Ubongo unaratibu matendo yote katika mwili wa binadamu. Kweli si kweli? Nakupa siri moja ya ubongo. Ubongo kwanza kabisa unapokea oda kutoka kwako wewe. Wewe ndio unaupa oda ubongo. Wewe ndio unaupangia nini cha kufanya. Ubongo ni msaidizi wako wewe, lakini kumbe siri ya huyu msaidizi wako ndio msaidizi wa kwanza anayeongoza kwa uvivu, na pia ndio msaidizi mtiifu kuliko wasaidizi wote. Sema mvivu na mtiifu. Mvivu na mtiifu. Sema tena mvivu na mtiifu. Mvivu na mtiifu. Ukiwaambia ubongo mimi siwezi, ubongo unasema kweli wewe uwezi. Umesikia? Ukiwaambia ubongo lazima nipate A, ubongo unaanza kufanya manuva. Sema manuva. Manuva. Sema tena manuva. Manuva. Wewe hujaujua vizuri ubongo wako. Ungejua una nguvu kiasi gani usingecheza. Huo unaweza, yani ukisema nataka nipate A, unaweza ukagombanisha na rafiki yako mshenzi. Si umeelewa eh? Ubongo una uwezo wa kugombanisha na rafiki yako mshenzi mkawa maadui, ili tu utafute rafiki mwingine akusaidie. Kwa sababu mwalimu wangu aliniambia if you learn with 5 stupid people you will be number 6. Ukitembea na wajinga watano utakuwa mjinga wangapi? Wa sita. Mpate A masomo yote kesho kutwa. Ila nawaambia wanangu, mpate A pia na somo la kuchagua marafiki. Warafiki sio mchezo. Si umeelewa eh? Mpate pia A somo la kuchagua nini? Marafiki. Marafiki wana nguvu sana. Sasa turudi kwenye ubongo. Leo tunataka tujifunze vizuri.
Ubongo ukiwaambia mimi sijui, ubongo unasemaje? Safi sana. Ukiwaambia lazima nifahamu. Mtu mmoja alisema hivi, don't say I don't know, instead say how can I know? Say how can I know? How can I know? That is his philosophy. Usikubali mimi siwezi. Ndio kwa sababu kitabu changu ninachokipenda Bible kinasema uzima na mauti upo kwenye nini? Kinywa chako. Wewe ukiongea tu ubongo unasema sawa, mimi maisha yangu siwezi kufanikiwa. Ubongo unasema mmesikia, hawezi. Ubongo na relax. Mimi mpaka nakufa na kuambikishia mimi siwezi kupata A ya hesabu. Ubongo unasema umesikia mambo hayo? Tulale. Ubongo unaanza nini? Kulala. Wewe mimi nakwambia hivyo siongei uongo. Mimi najua A ya hesabu ikoje. Mimi Januari darasa la 7, sema Januari. Darasa la 7 nilipata hesabu 7 ya 50. 7 ya ngapi? Ya 50. Nikamwambia ubongo sitaki ujinga. Mwezi Mei nikapata hesabu 50 ya 50. Kwa hiyo siongei nisichokijua, ninachokiongea hapa nakijua na nafahamu nguvu ya ubongo. Yaani ukiutuma vizuri, nashangaa nikutana na marafiki, nikutana na walimu bora, watu wanaonipenda, watu wenye material ya kutosha, nini ubongo ulianza kufanya its maneuver. Ya, kuna maneuver anafanyaga ubongo. Maneuver fulani hivi. Sasa anakupa mfano moja tu. Waangalie watu wote waliofanikiwa, alafu chunguza wanachoongea. Wote waliofanikiwa, iwe kwenye mpira, iwe kwenye mziki, iwe kwenye siasa, iwe kila sehemu, chunguza wanachoongea. Chunguza wanachoongea. Yaani wana tabia ya kuconvince ubongo wao kwamba ajione yeye ni bora. Mpaka majina yao wanaojiita ni majina fulani yale ambayo yana nguvu. Umesikia mtu anajiita Simba, umesikia Simba eh? Vitabu mpaka vya dini vyenyewe vinasema Mungu amejifananisha na wanyama wawili tu, simba na tai. Watu wanagombania mpaka jina la nini? La Simba. Simba sio jina lako. Wewe unafikiri wajinga wajinga? Hapana, wanajua akijiita Simba kuna akili fulani ya Simba itamuingia hivi. Yaani kuna mentality inaingia sasa ile inafanya. Mimi nakumbuka nimesoma shule ya msingi na rafiki yangu moja, nilikuwa simpendi by then. Alikuwa na kabila moja hivi. Siku moja kaja mbele ya darasa akaongea hivi, humu darasani kuna mtu mwenye akili kuliko mimi? Na wauliza nyinyi, humu darasani kuna mtu ananishinda kwa akili? Mimi nikaumia sana, nikasema huyu mtoto mpumbavu anadharau kiasi hiki. Nikaenda kusoma. Nikaenda kusoma, soma, soma, soma. Siku nakuja kufanya mtihani, yeye ana 100, mimi na 98. Akasema jamani, aka jamaa kana jaribu jaribu, lakini akawezi kunifikia mimi. Siku ijayo nikasoma tena, kama nipiga mbali kabisa, ana 100, mimi na 60 na ngapi? Nahitaji mwingine ambaye ananiweza. Mbona nyie mniwezi? Nataka mwingine. Siku moja nimekutana naye kwenye ofisi ya mkemia mkuu, ni mtu mzima sasa hivi. Nikamuuliza, wewe, hebu nipe siri, kwa nini ulikuwa unaongea upumbavu kiasi kile? Akaniambia, Michael, you don't know. Nilikuwa nikiongea vile, nikifika nyumbani usiku naambiwa wanasoma. Yaani kama anaamshwa vile, wenzako wanasoma, amka usome watakupita. Kuna kitu kinamuingia ndani kinamwamsha. Ndio kwa sababu watu wengi, sio tabia nzuri mnasema kwenu nyinyi, sio tabia nzuri, lakini watu wengi wanajiongelea mazuri wenyewe. I'm somebody. Watu waogopa sana. Watu wengi, Cristiano Ronaldo anakuambia hivi, I don't care what people say about me, what I believe, I am the best. Do you get philosophy? Akamwambia, I don't care what people say about me, what I believe, I am the best. Kuna mzee mmoja anacheza mpira na miaka 40, amezidi mpaka mimi sikucheza mpira sijui, aitwa Zlatan Ibrahimovic, anakuambia hivi, if I come to your home, you are the guest. Yeah. That mindset, if I come to your home, you are the guest. Juzi amepost amesema, siku moja akasema, I don't miss the goal. I don't miss the goal. Always I don't miss the goal. Maybe the goal is in wrong position. You get the philosophy? Anataka muda wote yeye anajiongelea mazuri, anajua siri ya kujiongelea mazuri. Diamond Platnumz anakuambia Simba baba lao.
Uelewi? Kwamba wanajua siri ya kujiongelea mazuri. Wewe tatizo lako ni moja tu. Unaonaje mtihani? Ah, mimi sielewi. Ubongo unasemaje? Ye mwenyewe bosi haelewi. Kwa hiyo hata ule muda wa kufanya manuva ubongo unashindwa. Kuna watu maisha yao yote mtihani waujue wasiujue hawajawahi kushuka B. Maswali wayajue wasiyajue hawajawahi kushuka B. Atakachogusa sio jibu. Kwa nini? Ubongo unafanya nini? Sema it's maneuver. Yes, sema maneuver again. Sio mpaka ujue. Mtu anayejiamini wewe. Kuna mtu mmoja ameibuka nchi, watu wengi hawamuelewi. Hawamuelewi, lakini mimi namuelewa. Mtu mmoja wa ajabu kule ameinuka, watu wengi hawamuelewi, ila mimi namuelewa. Kwa nini? Yule jamaa anautuma ubongo. Anaitwa Mandonga. Unasikia Mandonga? Mandonga juzi kapigwa, anasemaje? Ukinipiga ni sawa nimekupiga, nikikupiga ni sawa nimekupiga. Nini? I'm telling you, yeah, ana convince nini? Always and I believe here is the best. Kwamba ukinipiga huwezi kunidiscourage, nikikupiga sawa. Nini? Anacheza na nini? Ubongo. Convince your mind, you guys. Mko hapa wengi, maneno yenu ndio yanafanya muwe hivyo. Hata nikwambie kwa nini unasinzia wewe kwenye ukianza kusoma. Ubongo una tabia moja nzuri sana. Unakusikiliza maneno yako wewe na unagundua unapenda nini. Unakusikiliza na unajua unapenda nini. Unakusikiliza kwa sababu unawaambia wanangu, kama kitu kibaya usipende kukirudia. Unavyokirudia, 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 ubongo unasema bosi anapenda katuni. Ubongo unasemaje? Bosi anapenda katuni. Kwa hiyo ukianza, according to Jude Willis doctor, research yake inasema hivi, binadamu kwa dakika moja anasikia taarifa nyingi sana, anaona taarifa nyingi sana, ila taarifa zile tu ambazo zinapendwa na huyo muhusika ndio zinapewa kipaumbele. Taarifa ambazo zinapendwa na muhusika ndio zinapewa kipaumbele. Kama wanapenda mziki, ikitokea masuala ya kusoma, ubongo wenyewe unazuia. Kwa sababu gani? Hii taarifa sio ya bosi. Bosi apendage haya mambo. Si umeelewa eh? Ikitokea si masuala ya mahubiri, unasinzia hapo hapo. Ubongo unakwambia la la, usipoteze muda wangu bosi. Wewe bosi nakujua. Wewe ni mpenzi wa visingeli tu. Be very careful with what you repeat, guys. Ukiona kitu ukipendi usikifanye. Kwa nini? Kitarudiwa, kitarudiwa, kitaingia kwenye party. Ubongo unasema this is new habit of our boss. Kwa hiyo itakuwa inakusupport wewe kufanya ile tabia. Ndio kwa sababu kusoma kumekuwa kugumu sana, kwa sababu it is not our habit. Ukianza kusoma usingizi unakuja. Sasa pale ili uvuke pale, lazima uje kwenye level nyingine kubwa sana. Lazima uwe na kitu kinaitwa discipline. Sema discipline. Discipline. One more say discipline. Discipline. One more say discipline. Discipline. Sasa discipline ni kitu gani wanangu niwaambie? Discipline sio shikamoo baba, sio shikamoo mama. Discipline naiongelea hapa, huu ndio mpaka uliopo kati ya waliofanikiwa na waliofeli. Hii discipline nini? Discipline is a willingness. Say willingness. Willingness. To accept. To accept. Discomfort. Discomfort. For the sake. For the sake. Of your future. Of your future. I repeat this one, maybe you miss this one. Say discipline. Discipline. Is the willingness. Is the willingness. To accept. To accept. Discomfort. Discomfort. For the sake. For the sake. Of your future. Of your future. Sasa mbaya zaidi mwanangu, hata future yenyewe huna. Willingness ni ile hali ya wewe mwenyewe kusema nakubaliana kukataa hii TV ninayoipenda ili tu niokoe maisha yangu ya mbele. Unakubaliana yani mwenyewe, usingizi unakujia, unasema no, mpaka unaoga hivi. Unasema I'm going to read to finish. Mnaenda sekondari ni kesho kutwa. Kweli si kweli? Hamjamaliza shule bado wanangu. Hamjamaliza nini? Shule. Ndio mmemaliza elimu ya msingi ambayo ndio muhimu kuliko elimu zote. Mnaingia sekondari.
Inawezekana nafasi niliyopewa leo sitoipata tena mpaka nakufa ya kuongea na nyinyi wote hivi. So let me tell you guys, my teacher told me if you give more people what they want, one day they will give you more what you want. So allow me to tell you guys what I know which is disturbing your brother there. Mnapoingia saizi kwenye elimu yenu ya sekondari, nitamalizia kuhusu mtihani, discipline ndio itakusaidia wewe. Kuna vitu unavipenda kuvifanya, inabidi uache kuvifanya. Unapenda kuvifanya, inabidi uache kuvifanya. Na kuna vitu hupendi kuvifanya, inabidi ufanyeje? Uvifanye. Am I helping anybody? Yes. Let me go now. Kwa hiyo point yangu wanangu, tunapoelekea kwenye mtihani wetu huu wa Jumatano tarehe 5 Jumatano na Alhamisi, wanangu, hebu pia uruhusu na ubongo ufanye manuva. Umeelewa eh? Kuna watu mmesoma mketa ujinga mtafeli. Somo kama la hisabati sasa hivi linamaliza wanafunzi kwenye phobia tu. Ukiwaambia ng'ombe 8 wana miguu mingapi anafeli. 4 times 8 anafaulu. Sasa huyu ana matatizo gani? Ukiandika tu maneno pale mwingine ai! Mtihani wa sasa hivi usishangae wa hesabu ukafanana na civic and moral. Yaani ukashangaa mtihani mzima wa hesabu na civic and moral unafanana. Yaani maelezo mwanzo mpaka mwisho. Hata kuna watu ndani mna phobia, mna fear. Fear ni false evidence appearing real, kwamba mwenyewe hauamini kama unaweza. Wewe hauna notebook wewe. Ungeandika hivi, by believing you can, you are halfway there. By believing you can, you are halfway there. One more class say, by believing you can, you are halfway there. One more say, by believing you can, you are halfway there. Wewe, hii dunia inaongozwa sio na wenye akili ila wenye imani. Kitabu changu ninachokipenda kinasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Mimi nakumalizia leo hii, pasipo imani huwezi kupata A zote. A zote ni mchakato wa nini? Wa imani. Lazima ufike mwenyewe ndani uamini kwamba A inafanyaje? Inawezekana. Ukiongea mara nyingi ubongo unapokea. Ubongo una kitu kinaitwa hormone. Unajua hormone wewe? Kuna baadhi ya hormone zinatolewa na ubongo baada ya kujua wewe unapenda nini. Ukishaongea A mara nyingi ushikia ubongo unaondoa, unatoa some energy inaenda kwenye blood activity, yani unaanza kuwa active, unaanza kuconcentrate, unasoma bila kusinzia. Kuna watu wengine kwenye mtihani akiona mathematics anasema ah, wewe tayari ushapigwa kabla hujapigwa. Mimi nawajua wanafunzi ambao hawajui hesabu ila ina confidence sio mchezo. Yaani ukiambia mimi kupata mimi nipata mimi wewe unaonaje mimi? Ah, wewe sio mimi. Uko wetu mzima sisi hatujawahi kufeli. Pale zile taarifa zinakwenda kwa ubongo moja kwa moja. Ukiingia kwenye mtihani ubongo unasema huyu uko wao mzima haujawahi kufeli. Manuva anaanza manuva pale. Lakini ukifika pamoja na uelewa wako wote, unaweza kushangaa unafika sehemu sasa hivi, list all multiples of 6, unaanza 1. Nini kwenu hamruhusiwi kufaulu na wameamini sio mtu wa kufaulu. Multiples of 6, list first 5 multiples of 6, wewe unasema factor of 6. Kwa nini una shida wewe kwenu na wewe mwenyewe unavyoamini tofauti na, lakini lile linalojua multiple alijui, factor alijui. Limeenda kwenye B 6 12 18 24 30. Akitoka nje, yes, it's okay. By believing you can, you are halfway there. Me, I say by believing you can, say I am halfway there. By believing you can. One more, by believing you can. Na ukitaka kummaliza mtu, kwanza kabisa mfanye asijiamini. Watu wote waliofanikiwa Hadi wakoloni waliofika hapa walichokifanya cha kwanza ni kutufanya sisi tusijiamini. Wanajua madhara ya mtu anayejiamini. Mtu anayejiamini hajawahi kushindwa kitu. Mimi kuna mtu mmoja mkutana sehemu anasema, wewe, mimi researcher yangu, mimi kitu kisichoongea hakiwezi kunishinda kweli. Hii kitu cha mathematics sisi mimi siwezi shindwa man. Na kweli alikuwa anajua nini? Hesabu. Shida yako wewe mwanangu, somo kama civic and moral. Mnafahamu kama civic and moral watu wengi wanafeli kwa nini? Sio kwa sababu ni gumu, ila watu wengi hawamalizagi kusoma swali. Yaani yale maelezo mengi usingizi unampiga pa. Yale maelezo ni mengi, eh? Maelezo mengi kama Biblia na hakuna mchoro hata moja. Asema mchoro hata moja hakuna, maelezo kama Biblia au Qur'ani. Anasema hey! Na ubongo wake umejiandaa kwamba hausomagi vitu vingi. Ukitaka ubongo wake usome lazima kuwe na michoro michoro na kuwe na katuni imeruka hivi. Mtihani wa saba hakuna katuni ndugu yangu. Mule wanapima utulivu wako. Kuna watu wengine ubongo wako una taarifa kwamba wewe utuliagi. Yaani kukaa masaa mawili bila kufanya jambo wewe huwezi. Yeye utashangaa tu mara mkaguzi umemcheki. Yaani ufanye tukio kwenye mtihani ndio manuva, hayo manuva ya bad on bad side sasa. Kuna manuva on positive side na bad side. Kwamba ubongo wenyewe wewe umesema huwezi kufaulu, sasa inaanza manuva. Shika ueleweke eleweki tu wewe. Ila mtu ambaye amedhamiria, amesema mimi ni A material. Aka wewe acha, mimi kuna watu nawajua. Ndani mwao kuna vioo, wakiamka wanasema I am the great. Hajaangalia hivi. I am somebody. Kuna mtu ndiye mumjui amekufa zamani, lakini ndio boxer ambaye ana nafasi kubwa sana, Muhammad Ali. Yeye ukimsikia I am the great. Ndio kauli yake hiyo. I am the great. I am the great. Mimi nimeona hayo mambo toka nianze kuyajua hayo mambo, nikaanza kujiongelesha ongelesha mwenyewe. I will never die poor. Mimi ni tajiri. Mimi lazima nijenge gorofa. Kweli nimefanikiwa. Sasa hivi nina gorofa chumba kimoja. Nimekomaa. Nimekomaa mpaka nimejenga gorofa. Chumba kimoja chini, chumba kimoja juu. Gorofa sio gorofa hiyo. Sasa wewe cheka. Wewe cheka. Sio gorofa eh? Yaani chini kuna chumba, afu ngazi ya nje, sha juu tena kuna chumba. Safi kabisa. Nimefanikiwa kwa sababu gani? Yaani ninachokiongea vina nguvu sana. Mimi nakumbuka nilianza kuongelea mimi I'm most expensive. You can't pay me that money. I'm very expensive one. Very expensive, very expensive, very expensive. Yanakuja yanakuwa wanangu. Jiongelee mazuri. Jiongelee. Usimruhusu mtu hata kwambia wewe paka wewe. Kama mkubwa nyamaza kimya, ila kimoyomoyo mwambie paka mwenyewe, kimoyomoyo. Nimesema kimoyo, kimoyomoyo. Kama ni mama usimwambie. Au baba, sababu unaweza muheshimu baba na mama upate heri na miaka mingi duniani. Kaa kimya hapo. Wewe ondoka tu, lakini jiambie I'm not a dog, I'm not a dog, I'm not a dog. Alafu baadaye kaa na mama. Mwambie mama, unajua maneno naumba au hujui? Naweza nikawa sio mbwa miguu minne, lakini nikawa mbwa matendo. Mshauri mama kidogo, mwambie mama, haya maneno yako haya hata kwa wadogo zangu usiyatumie. Mbwa mkubwa, paka, shetani mweusi wewe. Mimi naungana na Mr. Richard ambaye amesema amesikia maneno mazuri kwa walimu wenu, hata mimi maneno sikuyasikia. Nimesikia leo kwamba maneno mazuri kwa walimu, mwalimu wewe. Sisi walimu wetu wa zamani, wewe Michael unategemea ufaulu mtihani wewe. Wewe utafaulu kweli wewe? Lakini walimu wameongea wakijua mwalimu ni yupo kwenye kundi la nabii. Qurani inaniambia walimu wapo kwenye daraja la mitume. Daraja nini? Mitume, kwamba ni watu ambao tena katika mtu mwingine usimuongee kimya kimya, ni mwalimu. Mwalimu anatoa laana. Kwa sababu Mungu kamtuma mwalimu kusaidia wewe. Sasa ukianza mwalimu hatari sana. Usigomba, hata kama umeona mwalimu amekuuza amekuchukia, tumia mbinu bora ya watu wanaojiamini, mfuate mwalimu taratibu, kimya kimya, ongea naye taratibu, mwambie mwalimu kuna kitu kimetokea, Mimi naomba unisamehe, lakini hiki sijakipenda. Huko mnapoelekea kitawasaidia sana. Mnasikia wanangu eh? Huko mnapoenda ni kugumu zaidi. Huko mnapoenda sio kama mlipotoka. Huko mnapoenda kuna marafiki manyau. Huko mnapoenda kuna watu ni wajinga kuliko mnavyofikiria nyinyi. Kuna vitabia vibaya vya ajabu ajabu viko juu. Mimi nataka nipate mtu ndani aje kunipa cheki siku niambie, Chicha Michael, hebu njoo basi ongea na wafanyakazi wangu kama alivyopata Eric Thomas. Kwa naombea mfanikiwe nyinyi mfike mbali zaidi. Kwa ni maombi yangu kama muwe na tabia njema. Huu mtihani wa kesho kutwa ni mwepesi sana. Sema mwepesi sana. Mwepesi sana. Nilichokifanya hapo nimeconvince ubongo wangu tu. Hata ukiwa mgumu kama ulisema ni mwepesi sana, brain start to do its sema maneuver. One more say maneuver. Jamani, manuva yapo hayapo? Yapo. Nani ambaye ashafanya mtihani alikuwa haujui lakini alifaulu? That is power of maneuver. Basi all the way from Salasala, I came here to tell you one thing. By believing you can, by believing you can, you're halfway there. Asanteni sana, asanteni sana.